Lakini pia kuna kuanza na I am here vile vile for. Kule ilikuwa ni to, but here I am here for. I am here for. Niko hapa kwa, inaendelea. So let us see some examples. Kwa tuangalie baadhi ya mifano. For instance, kwa mfano I am here for, niko hapa kwa. I am here for you, niko hapa kwa ajili yako. They are here for an interview, wapo hapa kwa ajili. Kwa hiyo for kwa ajili au kwa vile vile inakubalika. I am not here for you, sipo hapa kwa ajili yako. We are not here for your birthday, hatupo hapa kwa ajili ya birthday yako. So kwa hiyo so what, kwa hiyo nini? Hapa inawezekana kuna watu wawili walikuwa wanafanya conversation, walikuwa wanazungumza. I don't know, sijui. I don't know, sijui. You will know, utajua. Kwa hiyo tunapozungumzia wakati ujao, you will know, you will go, you will cook, you will eat. Okay? When, lini, anytime, muda wowote au wakati wowote. Maybe, labda. Okay? Mwenzake kamuuliza, why are you laughing? Kwa nini unacheka? I'm enjoying. I am enjoying. Unaweza kusema I'm enjoying, I am enjoying, sawa. You are not serious. Hauko serious. May I tell you one thing? Naweza nikakwambia kitu kimoja? Yes, tell me. Niambie. I met with your girlfriend. Unajua meet ya kukutana. Ikiwa wakati ukiwa unazungumzia wakati uliopita tunasema inageuka inakuwa ni met. I met with your girlfriend. Nilikutana na girlfriend wako. Mwenzake kamuuliza, are you sure? Una uhakika? Akawa serious kwamba are you sure? Una uhakika? Yes, it is her. Ndio ni yeye. Where? Wapi? Basi story itaendelea. To be continued. Itaendelea. Thank you guys.